Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: wanawake wakimbia makwao huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kusaka usalama kwenye kambi za wakimbizi wa ndani, lakini nako huko jinamizi la ukatili wa kingono la wafuata na sasa wanaomba msaada.
Tunalomba watusaidie vraiment, njala na tatuua, watufanyie nguvu, watusaidie.
Na leo mashinani ninakupeleka Port Sudan nchini Sudani kumulika harakati za Umoja wa Mataifa kusaidia waathirika wa vita nchini humo. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 16 ya mwezi Mei mwaka 2023, siku ya kimataifa ya kuishi pamoja kwa amani, hali kadhalika siku ya kimataifa ya mwanga. Nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN. Leo nakuletea mada kwa kina ikimulika jinsi njaa inavyotumbukiza wanawake kwenye ukatili wa kingono huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Lakini kwanza namkaribisha Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limewataka viongozi wa kundi la nchi saba tajiri zaidi duniani G7 zitakazokutana siku chache zijazo nchini Japan kuendelea kudumisha ahadi yao ya mwaka 2022 ya kuhakikisha uhakika wa chakula duniani, ukizingatia kwamba mwaka huu migogoro mipya ya Sudani, Haiti na Sahel inawatumbukiza watu wengi zaidi katika janga la njaa. Kwa mujibu wa shirika hilo, hivi sasa watu wapatao milioni 345 wanakabiliwa na kiwango cha juu cha kutokuwa na uhakika wa chakula, ikiwa ni ongezeko la watu milioni 200 tangu mwanzo wa mwaka 2020, na watu milioni 43 kati ya hao wako katika hatihati ya baa la njaa. Benin na Mali zimethibitishwa na kupongezwa hii leo na shirika la afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO kwa kufanikiwa kutokomeza ugonjwa wa vikope kama tatizo la afya ya umma. Hatua hiyo itazifanya Benini na Mali kuwa nchi za tano na sita katika kanda ya Afrika kufikia hatua hiyo. Zingine zilizofanikiwa kutokomeza ugonjwa huo wa vikope Afrika ni Ghana, Gambia, Togo na Malawi. Na mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema kwa mafanikio hayo ya Benini na Mali, sasa zimesalia nchi 23 Afrika na kutusogeza karibu katika kutimiza lengo la kutokomeza kabisa ugonjwa wa vikope ifikapo mwaka 2030. Na kamati ya biashara na maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD leo imeanza uzinduzi wa ngazi ya juu wa tathmini ya pengo la uwezo wa uzalishaji wa kitaifa NPCGA na mpango wa kuendeleza uwezo wa uzalishaji wa kiuchumi nchini Kenya. Tukio hilo la siku 2 ni sehemu ya kazi inayoendelea ya UNCTAD ya kuunga mkono Kenya katika kukuza uwezo wake wa uzalishaji wa kiuchumi na mabadiliko ya kimuundo ya kiuchumi, na pia kutoa fursa za kujadili tathmini ya pengo la uwezo wa kitaifa wa Kenya na athari zake katika kukuza uwezo wa uzalishaji na kufikia ukuaji endelevu wa uchumi na maendeleo shirikishi. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Flora Nducha. Hapo baadaye tutaelekea mashinani Port Sudani kusikia kuhusu msaada unaotolewa na UNICEF kwa waathirika wa vita nchini Sudani na wito wa kutowapa kisogo waathirika hao. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Ukosefu wa usalama huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC unaotokana na mashambulizi kutoka kwa makundi ya waasi waliojihami umefurusha mamia ya maelfu ya wakimbizi. Waathirika zaidi ni wanawake na watoto ambao kutwa kucha wakikimbia kusaka usalama, njaa nayo inaambatana nao. Katika kuhakikisha mkono unaenda kinywani, imeripotiwa ya kwamba baadhi ya wanawake wanalazimika kutumbukia kwenye biashara ya ngono, na cha kushtua zaidi, Katika moja ya kambi za wakimbizi wa ndani jimboni Kivu Kaskazini kuna madanguro kwa ajili ya biashara ya ngono. Zaidi ya hayo, wanawake wengine wanabakwa wakiwa wanaenda porini kusaka chakula au kuteka maji. Ripoti hizi zikaibua ugeni wa naibu mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini humo ambaye pia ni mratibu wa masuala ya kibinadamu Bruno Lemarquis, akiambatana na mabalozi wanaowakilisha nchi zao huko DRC. Shuhuda ni Byobe Malenga, mwandishi wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa nchini DRC. Kwako Byobe.
Hapa ni ndani ya kambi ya Bulengo, nje wa mji wa Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini. Hapa kuna zaidi ya wakimbizi 100,000. Nimewaona viongozi mbalimbali wa mashirika ya kuwahudumia wakimbizi na baadhi ya mabalozi wa nchi zilizochangia kwa kiasi kikubwa katika kuwasaidia walioathiriwa na vita. Wamepokelewa kwa shangwe kubwa na vigelegele, wakimbizi wakiwa na matumaini kwamba matatizo yao yatatatuliwa. Lakini hali si shwari, hasa kwa wanawake. Hapa kumeripotiwa kesi za ukatili wa udhalilishaji wa jinsia, huku wakimbizi wakisema uhaba wa chakula ni miongoni mwa sababu za wanawake kujiingiza kwenye biashara ya ukahaba. Tausi Cecile ni mwakilishi wa wakimbizi hapa kambini Bulengo.
Kupatia ile chakula ya mwezi mzima nafika siku 20 naisha. Utuna mama wa mingi sio kusha kupatia watoto wanapana mwili yao. Na wala waenda vunja kuni kwaenda vunja kuni kule wanapata ile shida juu ya kutafuta ngisi ya kuweka ya kuushisha hata ile makuni wapate chakula watoto.
Cecile anasema kutokana na hali hii anachukua hatua akisema,
Kama vile msimamizi wa mama anaendelea kuwapatia mashauri na kuendelea kuambia viongozi batusaidie na mule ujiko budogo budogo, ujiko budogo budogo unapata ile ikuli kidogo anatia anakonga ta inamrahisisha kupata inakosomea moto ya kidogo ile saa tena watu hata tena mpori sana sana juu iko na ile kakitu kanamsaidia kuweka moto.
kando na madai ya ukahaba, wanawake wengine wanakumbwa na ukatili wa kingono wakienda porini kusaka mlo wa familia, kama anavyosema mkimbizi huyu wa ndani Kaindo Maduro.
Kesi za ubakaji ukasikia ni njala. Kama mwanamke hana kwa tatosha rasio ya kupatia mtoto wake, atakuwa tu obligé afanye nini? Ajisede juu aone kama atampatia 5 saa wala 1000 francs juu habari apate msaada, awaze kama atapata kia kukula. Ile kesi ya ubakaji, ubakaji haizi kosa wenye kuko njala na ubakaji haizi kosa juu mwanamke atapenda afanye nini? Afanye nani, afanye kinani ya ngono juu akulishe watoto wake. Ni ile tu.
Mkimbizi mwingine Rosa West, yeye ana ombi mahususi.
Mateso manake tunateseka sana, kusema tupokee ni shida. Miezi 3 hii hatupokee, njala ndio inataua watoto. Tunalomba watusaidie vraiment, njala na tatuua, watufanyie nguvu, watusaidie. Mie mahali nilitokea amani haiyakuwa juu pillage ni ya mingi kule, ukisema urudie wanakukamata, pillage iko viol kwa banamuke. Siyarudia, siwezi rudia.
Bruno Lemarquis, naibu mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini DRC na pia mratibu wa masuala ya usaidizi wa kibinadamu, ameeleza kusikitishwa na kuona kuna madanguro ndani ya kambi, akitaja kuwa tayari juhudi za kuwasaidia wakimbizi zimeanza, lakini changamoto bado ni nyingi.
Les violences sexuelles, c'est un énorme problème. C'est un problème qui a grossi de manière exponentielle à cause de toute la misère.
Unyanyasaji wa kijinsia ni shida kubwa. Ni tatizo ambalo limekuwa kwa kasi kwa sababu ya masaibu yote wanayopitia.
Donc les gens sont complètement privés de leurs sources de revenus habituelles.
Kwa hivyo watu wananyimwa kabisa vyanzo vyao vya kawaida vya mapato, inawasukuma kufanya aina hii ya ngono ya malipo pamoja na usherati.
Donc ça les pousse à aller vers ce genre de sexe transactionnel, c'est de la prostitution. Donc il y a prostitution et violence. Oui.
Kwa hiyo kuna ukahaba na ubakaji. Kwa mfano, tumesikia sana kwamba wanawake wanapotoka kambini kwenda kutafuta kuni, wanavamiwa mara kwa mara. Kwa hiyo kuna uhitaji wa kuimarisha usalama wa kutosha. Tunahitaji kuimarisha sheria. Serikali ina jukumu la kutekeleza, hasa kupitia vikosi vya usalama pamoja na idara ya polisi.
Les forces de sécurité, le rôle de la police. Donc il y a tout ce qui est prévention, il y a tout ce qui est action pour empêcher, par exemple, il y a énormément de maisons closes, de maisons de tolérance qui se comptent par centaines.
Kuna kila kitu ambacho ni kuzuia na kuna kila kitu ambacho ni vitendo vya kuzuia. Kuna madanguro mengi. Ripoti zetu tumehesabu zinasema kwamba kuna mamia ya madanguro ya kufanyia ngono za malipo hata ndani ya kambi.
Là, même à l'intérieur du camp, on a fait un comptage, il y a des centaines de maisons closes dans tous ces camps de déplacés.
Tulihesabu kuna mamia ya nyumba katika kambi hizi zote za wakimbizi wa ndani. Hili linatakiwa kuchukuliwa hatua kali, nadhani kutoka kwa mashirika, lakini kwanza kabisa ni jukumu la mamlaka.
Donc ça, il faut vraiment une action forte des acteurs humanitaires d'abord c'est vraiment le rôle des autorités.
Kwa mujibu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa misaada ya kibinadamu OCHA, DRC ina zaidi ya wakimbizi wa ndani milioni 10 ambao wanahitaji misaada na kwamba dola milioni 2.5 zinahitajika ili kuwasaidia, ambao wengi wao ni waathiriwa wa mashambulizi kutoka kwa waasi na majanga mengine kama vile mafuriko. Byobe Malenga, UN News, DRC.
Shukrani sana Byobe kwa mada hiyo kwa kina, na bila shaka serikali ya DRC na wadau ukiwemo Umoja wa Mataifa watasaka suluhu ya kudumu. Na sasa ni mashinani. Leo fursa ni yake mkuu wa operesheni za dharura za shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Sudan, Jilly Lawler, akizungumzia shehena ya pili ya msaada wa shirika hilo iliyowasili mwishoni mwa wiki kwa ajili ya waathirika wa vita.
We're based here in Port
Tuko hapa Port Sudan baada ya kuondoka Khartoum kutokana na mapigano. Tumepakia shehena ambayo ilitolewa na UNICEF. Hii ni safari ya kwanza ya ndege ya kukodi ambayo imefika bandari ya Sudan. Mzigo huo umejaa vifaa vya matibabu ambavyo vitaenda hospitali na katika kliniki za afya. Vifaa kama vile vya upasuaji, vifaa vya huduma za ukunga na vifaa vya afya vya huduma ya dharura ni vifaa muhimu ambavyo vinahitajika kwa watoto na jamii nchini Sudan. Sisi kama UNICEF tuko hapa kwa ajili ya watoto wa Sudan. Walikuwa wakiteseka hata kabla ya mzozo na sasa wanateseka hata zaidi. Tunatoa vifaa vya matibabu, vifaa vya huduma za WASH, huduma za ulinzi wa watoto na lishe. Tunatoa wito kwa wote kuendelea kusaidia Sudan. Msiipe kisogo Sudan. Msiwape kisogo watoto wa Sudan.
on the children of Sudan.
Shukran sana Jilly na heko UNICEF kwa jitihada zenu za kuwasaidia wenye uhitaji Sudan. Nami kufikia hapo basi sina budi kukunja jamvi kwa leo, lakini tukutane tena kesho kutwa ambayo itakuwa ni Alhamis. Kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @HabariZaUN, tunaweka taarifa kadha wa kadha. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York.